Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina shafina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam, salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafu wal intifa wal ifadata wal istifada wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama ash-shaykh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na ilmu ya nahau, kitabu Sharhu Dahlan. Ukurasa wangu mimi ni ukurasa wa 21. Babu dharfi zaman wa dharfi makan. Huu ni mlango wa dharfi zaman na ni mlango wa dharfi makan. Babu dharfi zaman wa dharfi makan. Huu ni mlango wa dharfi zaman na dharfi makan. Dharfu zaman fi istilahi nuhati, dharfu zamani katika istilahi mpatano wa wanazuoni wa nahau, walismu zamani ni jina la zama. Dharfu zamani, dharfu zamani fi istilahi nuhati, katika mpatano, katika istilahi ya wanazuoni wa nahau, wasmu zaman, yo ni jina la zama. Alladhi yakau lhadathu fihi, zama ambazo yakau lhadathu, kinatuka kitendo, fihi, katika zama hizo. Alladhi yakau lhadathu, ambao kinatuka kitendo, fihi, katika zama hizo. Almansubu bitakidiri fi, ni jina lenye kunasibishwa bitakidiri fi, kwa kuikadiria fi ndani yake. Maana fi ingedhihiri ingelikuwa nini? Ni majururu ile ismu hiyo, na hilo ingekuwa lajurishwa, lakini kwa kuwa ile fi haidhihiri yakadiriwa tu, ndio maana jina lile linabakia nini? Kunasibishwa. Fa idha qulta sumtu yaumal khamisi, nimefunga siku ya Alhamisi, pana takidiri ya kusema sumtu fi yaumil khamisi, pameleka. Kana takidiru sumtu fi yaumil khamisi, nimefunga katika, maana zile zama ziko pale katikati, ndio inaitwa udharifia, maana ni uchombo. Zile zama zile zimekaa kwenye hiyo chombo, hicho chombo chenyewe huo ukatikati, ndani katikati ya ile siku ya Alhamisi ndo amefunga. Kwa ule ukatikati ule ndio uchombo, kama unavyojua sufuria, gunia, kitu chaingia katikati ya sufuria, kati ya gunia, kati ya kapu, hakadha. Twaelewana lakini Nahau lyauma, mfano alyauma, fi nahawi kaulika, katika mfano wa kusema kwako, sumtu lyaum, nimefunga hivi leo. Falyaum mansubun ala dharfiyati zamania, alyaum imenasibishwa juu ya dharfu zamani, bisumtu na fiili sumtu. Wa mithluhu sumtu yauma aljuma au yauma alkhamis, na ni mfano wake nimefunga siku ya Ijumaa au nimefunga siku ya Alhamis. Walaila nao itakaftu laila, nimekaa itikafu alaila usiku. Itakaftu lailata, nimekaa itikafu usiku, au lailata aljuma, au usiku wa Aljumaa. Sawa. Falkullu mansubu, zote zenye kunasibishwa ala dharfiyati zamania, juu ya udharfu wa kizama, bilfiili alladhi kablahu, amili anayefanya kazi ni fiili inayokuwa kabla yake. Wa ghudwatan naha wa azuruku ghudwatan, azuruka nitakuzuru wewe, ghudwatan asubuhi. Faazuruka, ile kukuzuru ni fiilu mudhari wa fa'iluhu mustatirun fihi wujuban takdiruhu ana. Walkafu azuruka, hiyo kafu dhamiru lmukhatab, ni dhamiri wewe ya mwenye kusemeshwa. Mafuulun bihi, hiyo kafu ndo mafuulun bihi, mabiniyun ala alfati fi mahali nasbi, imekuwa juu ya fataha katika mahala pa kunasibika juu ya mafuuli. Wa ghudwatan, hiyo neno ghudwatan asubuhi, mansubun ala dharfiyati zamaniyat bi azura, amili wake ni hiyo fiili azuru. Azuru, azuru, itakuzuru. Wa bukuratan, na asubuhi, nahau azuruka bukuratan, nitakuzuru asubuhi.
Wasaratan, kukesha, nahau ajiuka sara, nitakujilia ule muda wa kukesha, muda mwingi saa 8 kwenda mbele. Wahada, na kesho, ajiuka ghada, mfano nitakujilia wewe kesho, ajiuka ghada, nitakujilia kesho. Wa atamata ni ule muda ule baina almaghrib wal isha, ndio atama. Ajiuka atamata, nitakujilia usiku ule wa mapema mapema. Wa sabaha, na asubuhi nao, ajiuka sabaha, nitakujilia wewe asubuhi. Wa masaa, na kesho, nahau ajiuka masaa. Sawa. Wal irabu dhahiru mimma kablahu, na irabu iko wazi mimma kablahu, kutokana na mifano iliyo kabla hii. Ukifananiza mifano ile kwa mtu mwerevu, basi anaweza kujua irabu yake. Je, katika waerevu walimu au nyisi waerevu? Mbona sauti hazitoki sasa jamani? Wakanisikia watu na watu waerevu hapa na watu wapumbavu. Haya, sauti hazinyanyuki, sio werevu hapo. Wa abada na abada nahau la ukallimu zaidan abada, sitamsemesha Zaidi milele. Abitali umelala? Hasa mbona uitikie? La ukallimu zaidan abada, sitamsemesha Zaidi milele. Wa irabuhu la nafia, yolani nafia. Sawa. Wa ukallimu fi'lu mudhari'un wa fa'iluhu mustatirun fihi wujuban, fa'ilu wake amefichwa pale, takidiruhu ni ana. Wa abadan mansubun ala dharfiyati zamaniya. Wal abad, anatafsiri neno abada, azamanu almustaqbil, ni zama zijazo mbele, zama za mbele, alladhi la nihayata lahu, ambazo hazina ukomo, hazina mwisho, ndio abada, milele huko mbeleni kunakokuja. Wa amadan nao pia ni hivyo hivyo, pia ni milele hivyo hivyo, mnaye meelewa. Nahau la ukallimu zaidan amada, sitamshemeza Zaidi milele. Al amadu azamanu almustaqbil, ni zama nazo za mbele. Wa hina na hina, hina ni kitambo. Takulu karatu hina, nimesoma kitambo. Fakaratu filun wa fa'il. Wa hina mansubun ala dharfiyati zamania. Wal hin azamanu almubhim, ni zama zenye kufitamana, hazijulikani kitambo gani, kitambo saa ngapi, dakika ngapi, hakuna anayejua. Wama ashbaha dhalika, na mifano yenye kufanana hiyo. Nahau waktin, mfano wa waktin, wa saa na saa, wa dhahwatin, na mchana. Lakini dhahwa ni ule mchana wa mapema mapema ule tokea saa tatu tatu ndio ule wakati dhuha, jua linazagaza sasa pale. Wa dharful makan, tunakuja dharfu, hizo ni dharfu zaman tulizozipita, tunakuja dharful makan. Wa dharful makani, na dharfu makani. Huwa ismul makani, dharfu makan ni jina la mahali, umeelewa? Alladhi yakau fihi alhadath, mahala ambako kunatuka ndani ya mahala hapo kitendo, hicho kitendo kinapatikana hapo, ndio inaitwa nini? Ismul dharfu makani. Almansubu nao dharfu makani ni yenye kunasibishwa dharfu makani bitakidiri fi, kwa kukadiria nini? Fi vile vile. Tuko pamoja? Nahau amama, mfano amama, takulu jalastu amama sheikhi, nimekaa mbele ya shekhe. Fajalastu filun wa fa'ilu, jalastu ni fili na fa'il. Amama mansubun ala dharfiyati almakaniya, amama ni kunasibishwa juu ya udharfu makani bijalastu. Wa sheikh mudhafun ilayhi, ayo sheikh ni mudhafun ilayhi. Amama ni mudhaf, asheikh mudhafun ilayhi. Tuko pamoja walimu? Wa khalfa nao jalastu khalfahu, nimekaa nyuma yake. Khalfahu, nyuma yake. Wa kudama, mbele, bimaana al-amam, sawa, mbele. Wa waraa bimaana al-khalfi, maana ya nyuma. Wa fauka na jalastu, nimekaa fauka sati, juu ya sakafu. Sathi ni ile ya juu, ile ya juu ile inaitwa sakfi. Sathi ni sakafu, sathi ile ya juu ni sakafu. Hii ya chini twaita sakafu, ndo tulizoea kwa chini. Hii yaitwa nini? Sakfi. Umeelewa? Sakfi. Na ujalastu fauka sati, nimekaa juu ya sakafu ile ya juu. Fauka mansubu na dharfiyati almakaniya, wasati mudhafun ilayhi. Watata jalastu tata sakfi, chini ya sakafu. Hii sakafu sasa ni ya siminti ya chini. Tuelewana? Lakini fatata mansubun Ala dharfiyati almakaniya wasaqfu mudhafun ilayhi, wasaqfi mudhafun ilayhi. Wa inda bimaana almakani alkarib, inda ina maana ya mahala palipo karibu. Inda bimaana makani alkarib, kwa maana ya mahala palipo karibu ndio inda. Nao jalastu inda Zaidi, nimekaa mbele za Zaidi. Fa inda mansubun ala dharfiyati almakaniya wa Zaidi mudhafun ilayhi. Wa ma bimaana makani alijtimaa wal muswahaba, ma ina maana mahala pa kukusanyika na pa kusuhubiana. Na haurakibtu ma Zaidi, nimepanda mimi, hicho nilichokipanda, ma Zaidi, pamoja na Zaidi. Twaelewana? Lakini ma mansubun ala dharfiyati almakaniya, ma imenasibishwa juu ya udharfu makani. Wa inda mudhafun ilaihi, inda ni mudhafun ilaihi. Tuko pamoja? Wa izaa, na izaa bimaana muqabal, kuelekeana. Na jalastu izaa Zaid, nimekaa uelekea wa Zaid, na mwelekea uso kwa uso. Sawa. Fa izaa mansubun ala dharfiyati almakaniya wa Zaidi mudhafun ilaihi. Wa hidhaa pia ni uelekea, bimaana almakan alqarib, uelekea mahala palipo karibu. Na jalastu hidhaa Zaidi, nimekaa uelekea karibu wa Zaidi. Hidhaa mansubun ala dharfiyati almakaniya, ni yenye kunasibisha juu ya dharfu makani. Wa Zaidi mudhafun ilaihi. Wa tilqa pia maana uelekea, bimaana muqabal. Nao jalastu tilqa Zaidi, nimekaa uelekea wa Zaidi au kukutana na Zaidi. Pameleka lakini fatilka mansubun ala dharfiyati almakaniya, na tilkano ni yenye kunasibishwa juu ya udharfu makani. Wa Zaidi mudhafun ilaihi. Wa huna ismu ishara, ni jina la kuashiria limakani alkarib. Huna hapa, mahala karibu, hapa, huna jalastu huna, nimekaa hapa. Sawa. Fahuwa dharfu makan, nao jalastu huna, nimekaa hapa. Fahuna mabni ala sukuni fi mahali nasbi ala dharfiyati almakaniya, imeokiwa juu ya sekna lakini imenasibika juu ya udharfu makani. Wa thamma, na hapo ismu ishara limakani albaid, hapo ni ismu ya kuashiria mahala palipo mbali kijidogo, makanul baid. Fahuwa dharfu makan, nao ni dharfu makan. Nao jalastu thamma, fathamma mabni ala alfati fi mahali nasbi ala dharfiyati almakaniya. Wama ashbaha dhalika, na zenye kufanana na hayo. Wama ashbaha dhalika, na yenye kufanana na hayo. Min asma'il makani almubhima, miongoni mwa majina yenye kufitamana. Na hau yamin wa shimal, mfano wa kuumeni na kushotoni, wa barid, baridi zile vipimo vya ardhi vile, wa farsakh na farsakh, wa maili na maili. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu kutakatilameni kwake anajua zaidi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufahamishe ilmu hii tuijue na tuweze kuwasaidia wenzetu insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.